Tumesikia kwamba kwenye mitandao ya kijamii nasema bei ambazo Mfuko wa Taifa Bima Afya ulizokuja nazo zinahitaji kufanyiwa top up. Hii kwa kweli si kweli, kwa sababu hizi bei tumekuja nazo kitaalam, tumeziandaa, zimefanyiwa costing. By costing maana yake tumeangalia uhitaji wa kila procedure na kitu gani kinahitajika, kama ni swala la gozi ngapi, kama ni swala la dawa ya usingizi ni kiasi gani, tumefanya costing. Na vile vile tumeangalia issue za wataalamu wanaofanya hiyo huduma, mishahara yao ni kiasi gani na contribution yao kwenye hiyo service, kwenye hiyo procedure ni iko namna gani. Kwa hiyo mpaka tulipokuja na bei tukasema shilingi 130,000 kujifungua kwa njia ya upasuaji katika ngazi ya hospitali ya halmashauri au ngazi ya wilaya, tumefanya costing. Kwa hiyo hatuhitaji top up ya aina yoyote, haikuwa kwa ajili ya kuweka top up. Hata ile shilingi 200,000 ya upasuaji, kujifungua kwa njia ya upasuaji ambayo ipo kwa hospitali za kanda na taifa imewekwa kwa kuzingatia costing. Utaalamu umetumika, tumeangalia na aina ya mtaalamu anayefanya, wangapi na kila kitu tulifanya, na tuliweza kuwaonyesha wenzetu namna tulivyofanya. Kwa hiyo hatuhitaji mwanachama yoyote wa bima ya afya ambaye atakwenda kupata huduma hizi akafanyiwa top up. Hakuna top up. Na ningependa tu kutoa rai kwamba watoa huduma pia wazingatie mikataba ambayo tumeingia nao. Mikataba ambayo tumeingia nao hairuhusu top up ya aina yoyote. Kwa hiyo na tujaribu kusema hapa ni kwamba mwanachama wetu hata haruhusiwi kuongeza fedha zozote nje ya zile ambazo kitita kipya kimeweka, kwa kuwa swala la top up au kunyongeza ya fedha, hilo swala lipo kwenye mikataba yetu, na watoa huduma ambao wanafanya hivyo na toa rai kwamba waache mara moja. Na mwanachama wetu endapo utakumbana na changamoto hiyo, basi usisite kuwasiliana nasi kwa namba 199 ili tuweze kukusaidia.